Sawa baba.
Marhaba. Hebu ngoja. Uendapi na mavazi haya?
Baba, mimi nenda bichi.
Hauna mavazi mazuri? Angalia mabega wazi, nguo zimekubana. Hebu nenda ndani kavae mavazi mazuri.
Baba, hizi ndizo nguo za kuendea bichi. Sasa nikianza kujifinika finika nitaenda vipi bichi? Alafu sasa nikijifinika hao wanaume wataniona vipi? Posa italetwa vipi hapa nyumbani? Tena baba, nenda ukawakanye wale wavulana wa pale vijiweni, wana tabia mbaya sana. Mimi kila nikipita na pale kazi yangu kunipigia pigia mbinja tu. Tena watu wengine watu wazima na bibi zao majumbani, lakini kazi kunitia midomoni tu. Baba, nenda ukawakanye waambie mimi sitaki kuchezewa.
Utaheshimiwa vipi uko katika hali hii? Nani atakuheshimu ukiwa katika mavazi haya?
Lakini baba,
Hebu nyamaza. Acha huko kuolewa, hata hiyo poso pia na haitaletwa. Watu hununua vilivyofinikwa, watakuja kununua vilivyo wazi ambavyo vinapigwa na vumbi.
Baba bwana mimi
Hebu nyamaza. Daima huwa nakwambia, daima nakwambia, jamala ya mtu ni utu, sifa ya ndege si mabawa. Nenda kavae mavazi mazuri, nenda kavae mavazi mazuri.
Jamala ya mtu ni utu, sifa ya ndege si mabawa.